Kuwa nasi. Tuelekee huko Mombasa ambapo familia moja inalilia haki baada ya mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 23 kumwagiwa mafuta moto na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Inaarifiwa kuwa mshukiwa huyo bado yuko huru licha ya familia kupiga ripoti katika kituo cha polisi. Francis Mtalaki anaarifu.
Debora Wangechi amekuwa ndani ya neti hii kwa siku 45 sasa. Aliyekuwa mpenziwe alimwagia mafuta moto ya kupikia na kuchomeka mwili wote. Inadaiwa kuwa dadake mshukiwa alimuita nyumbani akimweleza kuwa anaugua. Baada ya kumtembelea, dadake alimweleza nduguye kuwa Debora amemtembelea na kisha kumhadaa angewaletea chakula, asijue kuwa ni njama ya kumchoma na kumtendea madhila ambayo imemwacha akiuguza majeraha mabaya.
Akaenda akachemsha mafuta, akarudi akiwa ameiweka kwa hotpot. Sasa dadake akamuuliza, kwani umepika lunch na dakika 2? Ndo akamwambia hapana, kwani kuchemsha mchele ina take long. Dadake akamwambia basi niganyie.
Kabla ya haya, penzi lao linaonekana kushamiri kupitia picha hizi, ila sasa kila anapotizama Debora na familia yao ni majonzi na masikitiko, kwani tukio hilo limebadilisha maisha yake.
So hapo ndo chali yangu alifungua mafuta, mi nikiwa hata siko ready tu, naangalia tu simu yangu, nimekaa tu hapo, ndo akanimwagilia mafuta.
Machozi yanamtoka mamake akililia haki kutokana na unyama aliofanyiwa mwana wao. Maisha yamebadilika, gharama ya matibabu imewashinda, na licha ya kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kiembeni, hakuna hatua iliyochukuliwa na mshukiwa angali huru.
Mtoto wake analala kwa kiti, hata sijui anauliza nani alishoma mama yake. Hatuwezi tukamweleza vizuri, kwa maana this is a very, yani ni kitu ambacho kinafanya hata mimi nistuke, hata hajui ni nini. Anaangalia mama yake, anauliza nani alishoma mama yangu, ni nini kilifanya. Wakati aliona mama yake alisema, kwani mama yangu amekuwa jini?
Daktari katika hospitali ya Jocham anasema kuwa kiwango cha kuchomeka ni asilimia 31 na kuwa anahitaji matibabu zaidi ili kupata nafuu.
She's a patient with burns about 30%, deep and superficial, covering the face, the chest, and lower limbs as well.
Familia hii sasa inalilia haki mbali na kushindwa kugharamia matibabu ya Debora Wangechi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.